Baada ya kuwashukuru wao na kuwaombea Mungu, lakini pia viongozi wa msikiti huu, Mwenyezi Mungu nao awatengenezee mambo yao chini ya imamu wetu Sheikh Hamisi bin Saad. Hawa ni watu muhimu nao. Kwa sababu sasa hivi hakuna kitu cha hatari zaidi kama mtu kupewa kifaa hichi. Hichi kifaa hichi sio kila mtu anavishwa, tuambie chochote. Sekunde moja tu ukimpa mtu usiyemwamini, bwana, mikrofoni hii hebu tuambie, sekunde hii umma ukiinuka pale umeparaganyika wote. Lakini mimi nimeridhiwa kukivaa, bila shaka nimeaminiwa. Kuna mtu mwingine ukimvisha hichi alafu ukampa nafasi msikitini kwako, hebu tuhadhiri, basi imamu pia unatolewa kutokana na sumu iliyokuwepo katika ulimi wake. Mwenyezi Mungu nanyi awajaze kila la heri, awathibitishe katika kazi hii ngumu ya kuongoza msikiti. Shukrani zangu pia zije kwenu mlokaa na mkatulia na mkabaki baada ya kusikia mhadhara wetu huu wa leo, na mhadhiri nitakuwa mimi mtoto wenu. Haya ni mapenzi makubwa kabisa. Sio kila mtu anasikilizwa, sio kila mtu, lakini mkaona tubaki na mnajua kabisa kwamba mtasikiliza, sio kipya, ni vile vile mnavyovijua kila siku, mkayaacha mambo yenu mengi kabisa ambayo magharibi ilikuwa mkakutane nayo, lakini mkasema hapana, tukae tumsikilize Walidi. Nanyi Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu. Mkiinuka hapa mkayakute yale mlioyaacha ni mazuri zaidi kuliko vile mlivyoyaacha. Na haya tutakayoyafanya hapa basi yaenee sote katika kheri zake. Mhadhara wetu mfupi sana. Walivyoniuliza Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, utakuja kusema nini? Nilikaa siku tatu nafikiria nini cha kwenda kukisema, na hiyo ni kwa sababu ya ule ufinyu wa elimu yangu, nikaseme nini. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akaniwafikisha, nikamwambia basi andika, tutakuja kuelezea baadhi ya machache tuliofundishwa na mashehe zetu katika Suratul Asr. Suratul Asr. Ambia hivyo hivyo, kama utaandika tafsiri ya Suratul Asr au Suratul Asr, haya, lakini tukayaeleze hayo huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kutamka yaliyokuwa haki ndani ya kitabu chake. Maanake ni kazi kubwa kabisa. Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda alisema, ayu sama tudhalliluni wa ayul ardi ta'khudhuni idha qultu fi kitabillahi bighairi ilmi. Anasema mimi naogopa. Aliulizwa maana ya neno tu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, neno fulani lina maana gani? Anayeulizwa ni sahaba Abu Bakar, mtu bora kabisa katika watu wa Mtume Muhammad, ndio mtu wa kwanza na ni sahaba. Hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alisema, lau uzina imanul umma ala kifa wa imanu Abi Bakar ala kifa la rajaha. Namna alivyokuwa mtu si wa kawaida katika upande wa imani. Alisema sallallahu alaihi wasallam, lau itapimwa imani ya umma wote wangu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawekwa katika kitanga cha kupimia, na imani ya Saidina Abi Bakar ikawekwa katika kitanga kingine, vikawekwa katika mzani, basi la rajaha imanu Abi Bakar, ingezidi uzito imani ya Saidina Abubakar. Mtu huyo mwenye nafasi hiyo ameulizwa neno tu katika Qur'ani akasema, mbingu gani itakayonifunika na ardhi gani itakayonipokea mimi pale nitakapojasiri kusema chochote katika kitabu cha Mungu pasi na elimu. Wenzetu waliogopa kukidara na kukigusa kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio kama hivi sisi Kabla hujaulizwa mwenyewe unafasiri yaliyomo katika kitabu cha Mungu. Unaweza kuona mtu anasoma tafsiri ya msahafu mzima kuanzia saa 7 mpaka saa 8 kamaliza. Namna alivyokuwa na elimu nyingi na alivyokuwa hana oga. Msahafu wote saa hili kausoma na kaufasiri. Hali yetu tuliokuwa nayo hivi sasa, Mungu atunusuru. Misikiti yote imeandikwa tafsiri za Qur'ani za Kiswahili imeandikwa kwamba watu wapate kujisomea. Sio mbaya kule kuandikwa. Kaandika nani? Kaipata wapi tafsiri hiyo? Shekhe wake ni nani? Na nani alomruhusu? Nenda kaandike. Lakini kila mmoja wakati bwana anaandika, alafu anaipiga picha, anabandika. Mwenyezi Mungu atuondoe huko. Sasa na mimi namuomba Allah aninusuru na anilinde, nitamke yale yale nilopata kuyasikia kutoka katika vinywa vya mashehe walionilea. Niseme kabisa mapema, yote nitakayoyasema kwa yangu nimeyapokea kwa mashehe wa kweli. Mungu awarahamu. Tafsiri yetu ni Suratul Asr. Kwa nini? Kwa sababu nyingi sana, lakini mbili hizi nizitaje. Wenzetu hao maswahaba niliowataja hapa, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, waliamini kwamba Suratul Asri na wameitakidi kuwa ni njia nyepesi ya kuweza kuhusiana watu. Yani wanapotaka kuhusiana, kwa sababu kuna sunna na wajibu wa kuhusiana kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka tuhusiane kheri katika maeneo mengi, mpate kuhusiana sawa. Usikum bitaqwallah, usikum bikadha, usikum. Sasa maswahaba waliona njia nyepesi inayokusanya wasia ni Suratul Asr. Katika hadithi alipokea Abu Madina Ad-Darimi, sawa, ambayo Imam Tabrani ameiandika katika kitabu chake, anasema walikuwa watu wawili katika maswahaba, idha iltaqaya, wanapokutana kwa ajili ya jambo, basi lam yaftarika, wakimaliza jambo lao hawaagani, kila mmoja akaenda kwake, illa baada an yaqraa ahaduhuma lilakhari wal asri innal insana lafi khusr, isipokuwa mmoja wapo katika wale amsomee mwenziwe Suratul Asr, thumma yusallimu ahaduhuma ala al-akhar, kisha ndo mmoja atoe salamu, salamu alaykum, waagane. Lakini kama wamekutana kwa mfano kwa ajili ya mambo ya kibiashara, wakishapiga madili yao ya kibiashara, madili kwa maana ya hakika, sio kama sasa msema sasa umepiga madili manake utapeli utapeli. Sawa sawa. Ukimsikia mtu anakuambia na dili zangu, ujue mambo ya haramu hayo, sio hayo. Ni deal ile ya kwa maana ya jambo la haki katika mabiashara yao, katika mikutano yao ya kifamilia, katika kila kitu. Basi ilikuwa hawaondoki isipokuwa isomwe Suratul Asr. Mmoja katika wao asome Bismillahir Rahmanir Rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Kisha assalamu alaikum, wanachini. Tujiulize, sisi tunafanya hivyo? Sisi tunamalizana okay, poa, oya poa, kesho hata hiyo inshallah yenyewe hatusemi. Kisha tunalalamika mambo magumu. Wepesi utapatikana wapi? Sunna tumeziacha. Maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, hadha kana haluhum, hii ndio ilikuwa hali yao. Idha iltaqaya lam yaftarika hatta yaqra'a ahaduhuma lilakhari surata Wal asr mpaka mwisho, kisha ndo wanasalimiana kwa kuagana. Nasi Mwenyezi Mungu atufikishe hapo, tuyapate hayo. Hebu tusemeni insha Allah. Niwaambie kitu, maana mihadhara hii, ukilisikia jambo kama hivi ndio ulikopi katika maisha yako, usiliache hapo. Hivi hapa sisi tukiondoka leo tuondoke na nini? Wal asr, na yawe ndiyo maisha yetu huko mitaani. Tuseme tena insha Allah. Lakini tukiacha hapa haina hata maana asiyekuja hapa, haina. Na mmoja katika mashehe zangu anasema sasa hivi imezidi mawaidha haya na mihadhara, tunaona kama burudani, baada ya kuona ni elimu ya kutuongeza katika maisha yetu. Unakaa jamaa anasema yule, haya anasema, wewe umepata nini pale? Maana ya kupata ni kuchukua kile ulichokisikia kisha unakitia katika ngazi ya utendaji wa maisha yako, kutoka pale mpaka unakufa au mpaka usikie kinyume chake. Mwenyezi Mungu atufikishe na sisi hapo. Basi hii sababu ya kwanza. Maswahaba walikuwa wakikutana wakamaliza mipango yao na shughuli zilizowakusanya katika minasaba tofauti tofauti, hawamalizi vikao vyao isipokuwa isomwe Suratul Asr. Swali, kwa nini? Kwa sababu i'tabaru annaha wasilatun ila tawasi bisabri wal bilhaqi wasabr, waliona kwamba ni njia nyepesi ya kufikia kuhusiana katika mambo haya mawili makubwa sana ambayo hivi sasa dunia inakwenda kama kishada kilicho katika uzi ovyo ovyo, kwa kuachwa mambo hayo, haki na kusubiri. Waliona wakitaka kuhusiana kusubiri, tuikumbuke Suratul Asr. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ukisoma katika baadhi ya maneno ya Imamu Shafi'i radhiallahu anhu rahimahullahu ta'ala, si mnamjua Imam Shafi'i eh? Imamu Shafi'i. Nauliza hivi kwa sababu sasa hivi tumeambukizwa ugonjwa wenye kirusi cha kusahau au kuwadharau wakubwa zetu wa kielimu. Miongoni mwa hao ni Imam Shafi. Mtu anasema hayo maneno ya Shafi hayo. Hamjapata kusikia huko? Mambo ya Shafi hayo. Tena mkono anakuwa kushoto fa. Niachie achie mambo ya Shafi hayo. Na wewe tena Shafi huyo. Bwana we. Mimi mtu mmoja pale Kichangani niliwahi kumsikia akisema Shafi si Shafi. Nikamwambia wacha Imam Shafi, mimi wewe uniwezi. Tuamue tukae hapa sasa tuanze kutimua vumbi katika mtaa huo. Wewe uniwezi ufike hata kesho. Tunamalizana hapa hapa. Unasema habari za Imam Shafi mchezo bwana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuhusiana na Imam Shafi, wanachuoni wote wanasema hadithi hiyo ilikuwa inamhusu nani? Imam Shafi. Anasema alimun qurashiyun yamla'u tibaqa al-ardi ilma. Anasema sayati fi akhiri zamani alimun qurashiyun yamla'u tibaqa al-ardi ilma. Mwisho mwisho wa zama atakuja mwanachuoni wa Kikuraishi ambaye yeye atabatika kujaza tibaqa al-ardi ilma, maeneo yote ya ardhi ya elimu. Ndio Imam Shafi. Wewe una hadithi ya kuambiwa tu unajaza japo mtaa huu wa Nyamwezi elimu. Nyamwezi kutoka hapa Msimbazi mpaka pale Morogoro Road. Nani anakujua kama wewe una elimu? Sasa bwana huyu Imam Shafi rahimahullahu ta'ala alisikika akisema kwamba lau lam yanzil min alqur'ani illa surat al-asr lakafat. Lau isingeshuka katika Qur'ani sura 114 ila ingeshuka hii peke yake suratul Asr, ingetosha kabisa, watu ingewasaidia. Isingekuja Al-Baqara, isingekuja nini, isingekuja nini. Hii sura ya 113, sura ya 113 yenye aya 3. Hii anasema Imam Shafi, nilivyoisoma hii nimeanza mpaka mwisho nikaanza tena. Hii sura imehiti na imekusanya makusudio yote ya dini sura hii.
Ilikuwa haina haja kuja msahafu wote, ingekuja hii hii tu, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, ingetosha. Sadaqallahu alazim, na maana mengine nyingi, lakini hizi mbili ndizo zinifanya mimi nimwambie Sheikh Abdallah, hebu wacha tutabaruku kueleza kidogo Suratul Asri katika jamii. Ndugu zangu, hii ni Qur'ani, nayo ni Suratul Asr katika sura zilizoshuka Maka. Yes. Qur'ani kuna Maka na Madina. Hii ni Makiyu na aya zake ni ngapi? Tatu tu. Nayo kwa namba katika msahafu ni sura ya 103. Msahafu wote una sura 114. Hii ni sura ya 103. Sisi wakati tunasoma tuliwahi kuambiwa na mashehe zetu wa kitwarika. Nasema huku nacheka, kuna baadhi ya watu ukitaja mashehe wa kitwarika bora hata umtaje msanii wa Bongo Flava huko. Sisi mashehe wetu wa kitwarika wale kutuambia thalathun ma fihinna kaf wa ma fihinna kaf. Katika Qur'ani kuna sura tatu hazina kaf, hazina kaf, na yaliyomo humo ndani ni kaf, yani yanatosha. Kafu ni moja katika harfu za hijai zile 28. Alif, B, T, F, Jim, H, H, D, L, R, Z, Sin, Shin, Dhad, Dhad, T, R, Ain, Ghain, F, Kaf, kaf. Alafu lam, mim, nun, kuna qa na ka. Wazee wa zamani walikuwa wanatofautisha baina ya qa na kaf, ile qaf alafu yasema kiaf. Watu tuliosoma zamani ukisoma nini? Kiaf. Lakini siku hizi hamna uliosomaje? Kiaf ndio ile kaf. Sawa? Na hata kusoma kwao watu wa zamani, hasa wanachuoni kutoka maeneo ya fulani huko Omani hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Hapo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baada ya iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas. Nasikia zile kafu na kia ki. Sasa katika msahafu kuna sura hizi hazina kiafu, hazina maana hazina kafu, wakasema mafihi na kafu, lakini yaliyomo humo yanatosha sana. Nazo akazitaja. Ya kwanza wal asr. Katika harufi zilizomo katika wal asr hakuna kiafu. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi. Hiyo kafu kubwa ipo, watawasaw bisabr, lakini kafu hakuna. Ya pili liilafi. Bismillahir Rahmanir Rahim, liilafi quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na hii haina kiafu. Na ya tatu qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Na hii nayo haina kiafu. Ziko ngapi? Tatu. Lakini sura zingine zote zinayo kafu. Katika sura 114, sura 111 zote zina kafu na kafu, ila hizi tatu. Hiyo kazi ndogo kuchunguza mpaka ukalijua hilo jambo, na njia hii tuliokuwa nayo na heka heka hii ya dunia. Wenzetu walikaa kwa ajili yetu sisi.
Kuna watu wameumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sisi vichwa vya panzi, wakaufanyia utafiti msahafu wakaujua. Kuna aya zingine, muda sio mada yetu, unaisoma mwanzo mpaka mwisho, ni aya moja imechukua harfu zote 28, haijaachwa hata moja. Kuna nyingine ina aya moja ina qaf 10, hizo ziko 10 nazo. Sikamwambia yule mtu yeye mimi haniwezi. Sio madogo hayo. Sura kama aya kama nini? Muhammadur Rasulullah wallazina amanu wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghun. Hii mpaka mwisho ukihesabu unapata harfu zote kuanzia alifu mpaka ye. Ndio aya ya pekee imechukua aya zote 28, harfu zote 28. Sasa hizi lazima umpate mtu anayekupenda akwambie kazi zake. Sijui umeelewa? Nirudie tena hapo. Hizi ni aya sharti umpate mtu anayekupenda akwambie ukiisoma hii pahala hapa wakati huu. Manake ugomvi tuliokuwa nao hivi sasa pia kuhusu wakati nao. Nyakati zote sawa, we usijidanganye we. Utakwenda na maji. Juzi nimwambia mtu mmoja, vipi wakati wote sawa? Unaamini kama Ijumaa ni siku bora?